Wasicheze sana na mpira, wanaonekana kucheza sana na jukwaa kutufurahisha sisi, ni jambo jema, lakini katika mashindano kama haya magoli ni kitu muhimu sana.
Goli tatu kwa Fiston Kalala Mayele, unamuona kwenda kutetea kiatu cha
Mzee, unaona wazi kabisa wewe unamsema tena huyo mtu mwingine ni level nyingine kabisa. Yaani tafuta mchezaji wa kusema, lakini sio Kalala Mayele. Mayele ni mtu mwingine kabisa. Inapokuja mpira wa Tanzania na sasa anakwenda kuonyesha mpira wa Afrika, ni kiumbe mwingine, si kiumbe wa sayari hii. Wewe mwacheni hivyo hivyo, tafuteni mtu mwingine wa kumwongea.
Shukrani sana mzee.
Ambayo imeupata leo, ulikuwa unatarajia matokeo haya kwa timu ambayo wamecheza nayo au ulitarajia zaidi ambacho kimetokea uwanjani?
Hii ni Champions League, inamaanisha ni ligi ya mabingwa. Yoyote ambayo unamuona kaja hapa anacheza hiyo ligi, basi sio timu ya kuidharau. Labda utofauti huwa unakujaga kwenye aina ya zile mashindano ya nchi husika, say hapa NBC Premier League labda na nchi yao, so wanaangalia namna ligi gani ina ushindani sana. Nafikiri kwa sasa hivi ligi yetu ya NBC Premier League timu zake zinakuwa bora sana, tofauti na nchi nyingi sana ambazo ziko kwenye ukanda huu wa East Africa. Kwa hiyo matarajio ya Yanga kiukweli yalikuwa ni kama haya ambayo tumeyaona. Mimi binafsi nilikuwa natarajia kuanzia goli 3 kwenda mbele, na ndo nilivyobeti hivyo, kama mjui. Nimebeti goli 3 kwenda mbele na nimebeti Mayele atafunga, na hivyo nimepata hela. Kwa hiyo nilitarajia hivi, sijui wengine.
Madi, msimu uliopita Yanga haikuanza vizuri, ilipigwa nyumbani na ugenini. Kwa namna ambavyo umeona Yanga wameanza msimu huu, kuna matarajio makubwa ambayo watu wengi wanatarajia kwamba Yanga ifike angalau hatua ya makundi, alafu kuanzia hapo lolote linaweza likatokea.
Yes, ni mapema sana kusema moja kwa moja kwamba tutaenda kwenye makundi, kwa sababu kama nilivyokudokeza hapo mwanzo, hii ni ligi ya mabingwa. Unavuka kisiki hiki unakutana na kisiki cha bingwa mwingine. Kwa hiyo ningekuwa mtabiri labda ndo shughuli yangu, ningekubaliana na hilo swali lako moja kwa moja kwamba tunaenda huko, lakini hayo ni matarajio ya kila mshabiki wa Yanga, kila mchezaji wa Yanga, kila kiongozi wa Yanga anatamani kwa sasa hivi kuona timu yake inacheza kwanza kwenye makundi.